Tumembakisha ndugu yetu kipenzi chetu Muislam dai shekhe ambaye kwa kweli hatokaa na mtu isipokuwa yule mtu lazima afurahi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya kwa Muislamu zake, sururun sururun. Mmesahau hadithi hii kwamba Mtume anatuagiza miongoni mwa wajibu wa Muislamu juu ya Muislamu wenzake ahakikishe anatia furaha ndani ya nafsi yake. Sawa, huyu ni wa mwisho, tunaomba aje tusalimie Sheikh Malik Ambusaidi, na kama alivyosema ana kipaji na atuonyeshe kipaji chake. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith.
Pia kwa kumalizia biidhnillahi taala, unajua kule tulikuwa tunaamsha daku, sijui hapa bado mnaendelea kuamsha daku jamani? Manake kule tulikuwa tunaamsha daku. Sasa katika nyimbo za kuamsha daku zilikuwa nzuri sana, manake qasaid, nakusudia kasida. Tulikuwa tukiimba kasida moja nzuri sana, nauawa rafiki yangu, nauawa hawa hawa, nauawa leo, nauawa bwana mkubwa shika upanga, nauawa leo, nauawa na bunduki na risasi, nauawa leo, nauawa. Basi marehemu mzee wangu mimi aliposikia na bunduki na risasi akatoa mdomo wa bunduki wa shotgun kidogo tu hivi. Basi wale wa mshadako madufu yao mbele na wao wako nyuma. Sasa akaambia, sasa nyinyi makuja katika nyumba yangu maamshadaku, nasema na uwawa, kamtoa bunduki na risasi nakimbia kama faka nafanya. Asa mmetaka wenyewe hapa sasa, mbona mnakimbia kama paka anafukuzwa na paka, kama panya anafukuzwa na paka? Basi ndugu zangu, yapendeza kucheka.